AyoTV Entertainment. By the way, ukikaa kwenye mitandao ya kijamii Tanzania, ukikaa of course kwenye mitandao ya kijamii kuna vitu vingi sana sasa hivi. Sasa hivi unajua ulimwengu umekuwa ni rahisi sana. Yaani mtu anaweza akafanya kitu kidogo tu kikaanzia kwenye WhatsApp, kikasambaa, kikaenda kwenye Instagram, Twitter, Facebook, kikasambaa Snapchat huko. Sasa hivi karibuni moja kati ya vitu ambavyo vimetrend kwenye mitandao ya kijamii Tanzania ni jamaa mmoja amejitokeza akasema yeye ni ndugu yake Harmonize ambaye ni mwimbaji kutokea WCB na huyu anaitwa Harmorapa. Jamaa akasema bana, Harmonize ni ndugu yangu na nini, akajitokeza. Basi imekuwa news, imekuwa story, imetrend. Countdown ya AyoTV Entertainment kwenye Exclusive imepata nafasi ya kuongea na Morak, I mean, na Harmorapa atueleze kama ni kweli alichokuwa anakisema au ni kweli ambacho kimekuwa kikisambaa. Lakini pia aliapia kwenye interview pia akaonekana yuko na mrembo ambaye ni mweupe na watu wakaunganisha da Harmorapa yuko na Wolper wake. Hiyo ina ukweli gani pia vile vile kwenye AyoTV Entertainment Exclusive?
Hapana, sina undugu na Harmonize. Ya, ni kwa sababu najua ukiwa underground unapitia changamoto nyingi, unaona, za hapa na pale. Kwa hiyo mwisho wa siku kwamba unafanya, unaenda studio unarekodi ngoma, ukisha rekodi ngoma unaiweka unasikilizia, unaona, unarekodi ngoma unaiweka unasikilizia. Kwa hiyo ikawa ni hivyo, muda unafika unataka uachie ngoma, kuna vitu fulani vingine vinakwaza, unaona. Kwa hiyo kana sogea sogea hivyo hivyo. Kwa hiyo saizi nimecheki time, muda umeruhusu, nimeachia ngoma. Hapana, sinkopi Harmonize. Harmonize anabaki Harmonize na mimi nabaki kama mimi. Yeah, nikutana nao maisha basement pale Kijitonyama.
Ilikuwaje?
Ilikuwa show ya Dully Sykes, Harmonize alikuwa anamsindikiza. Yeah, akakutana nao pale, akamsalimia. Ndio hivyo yani. Yaani sikuweza kumwambia kitu chochote kwa sababu yeye kama yeye alikuwa yuko busy fulani, unaona. Kwa sababu alikuwa na show ile pale, kwa akawa yuko busy. Kwa hiyo kile kijitahidi labda niongea nao ndio vile inashindikana, ila nitusalimiana nao kama kawaida. Unaona, mimi nikaona ngoja niachana nao kwa sababu leo yuko busy. Itafika siku naweza tukakaa tukaongea tukajua jinsi gani ya kufanya. Mimi naimba muziki wa rap. Ya nishaachia ngoma yangu Usigawe Pass. Mimi natokea Mtwara katika wilaya ya Masasi. Ya Harmonize naye anatokea Mtwara katika wilaya Tandahimba huko. Hapana, mimi sio Mmakonde, mimi ni Makua, Harmonize ndo Mmakonde. Mrembo katika harakati zangu za kufanya video nikawa nimeenda kwa director Rufani ambaye amenishutia video yangu. Unaona, nikaa nimemwelekeza mimi nahitaji mrembo ambaye anafanana muonekano wa Wolper, unaona. Jamaa akaniambia hiyo haina shida, mrembo yupo, unaona. Ya anafanana nao vile vile yani, unaona. Kwa hiyo hiyo ishapita. Mwisho wa siku tukafanya mawasiliano nao, akaingia mzigoni, tukafanya video, ndio kama hivyo yani. Ya so girlfriend wangu. Ya kama ni video queen wa kwenye video yangu yani. Ya, yani kikawaida najua kwa sababu kila mtu anapolipokea jambo anapokea kwa nani yake, yani kinamna yake, unaona. Huyu ana tafsiri hivi, huyu ana tafsiri hivi, unaona. Lakini ukweli kwamba unajua sisi wenyewe kwamba huyu ni kama video queen, sio kama watu wanavyotafsiri wengine.
Actually mimi huwa sijali kabisa, as long as najua ukweli uko wapi, kwa hiyo I don't really care. Of course ni maneno tu ni mengi. Actually kwa mfano anatafuta kiki, sijui nini na nini. Yeah, lakini ukweli kwamba mimi nilifanya tu kazi, alivyonipigia Halfani simu, dogo Halfani mimi ni kakaangu. Yeah, dogo uko wapi na nini na nini, nikapewa information nzima ilivyo. I said yes kwa sababu mimi nafanya hiyo ndo kazi inayoniweka mimi mjini. Yeah, nikalipwa, then mimi nikafanya kama kazi. Sikufanya kama watu ambao wanaweza wakafikiria labda anatafuta kiki au vipi. Hata hii reaction ilikuja kutokea mimi ni surprise sana. Kwa sababu mimi niliona tu ni kawaida, lakini baada ya hapo nikasema it's okay, then let it be. Actually swala la wazazi ni kipengele, wame complain sana. Sana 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 sana. Ndugu zangu, kaka zangu, kakaangu mkubwa akanitumia message unachokifanya sijakipenda sijui nini. After all nikamwambia mimi hii ni kazi tu, alafu mambo kama hayo ni changamoto za kawaida. Ukweli ni kwamba huyu mimi ni baada ya kujuana sasa tumeshakuwa marafiki tayari. Kwa hiyo we were just working as a teamwork. Tunafanya tu kazi yani, nothing else. Mimi huyu ni kama mfanyakazi mwenzangu tu, mwanangu yani mshikaji hivyo kawaida. Hamna mahusiano yoyote yanayoendelea kati yetu kabisa. Tena mimi nilitaka tu baada ya pale tuishie pale, lakini bosi wake akasema kwa sababu itakuwa na hivi na hivi na hivi, naomba nikusajili kwenye kampuni yangu kwa sababu mimi pia naimba. Hell, hell no, watu wanatukwikisha lakini sisi wala hatuwezi kutafuta kiki kupitia watu.
Tulitoka tu baada ya interview.
Yeah.
Yeah, tulitoka tu na bosi, tuka hang out, tukala, wakanipeleka nyumbani. Private.
Private.
Yeah.
20.
Umo umo.
Umo eh? Unasoma?
Hapana, mimi sio mwanafunzi.
Ah, sio mwanafunzi.
Yeah. Na majukumu sasa hivi. Ukweli ni kwamba mimi na Harmorapa ni marafiki tu, cha kwanza. Cha pili ni kwamba huyu ni hustler, anatafuta maisha kwa upande wake. Imetokea kafanana na Harmonize, imetokea, wasimkatishe tamaa kwa maneno machafu and all that. Alafu mimi sitafuti kiki kupitia mtu yoyote, kwa sababu mimi naona watu wote ni watu wa kawaida tu, kwa sababu kama nikitaka kukiki mimi mwenyewe as mimi naweza nikakiki vile vile. Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba they should stop, wapunguze tu maneno maneno na nini, kila mtu aendelee kutafuta maisha kiupande wake.
Yeah, cha kwanza unajua mimi kama mimi kitu ambacho sijakipenda na sikipendi, unaona? Wengi wanadai natafuta kiki, unaona? Kupitia nani? Harmonize. Unaona? Natafuta kiki, afu pili kuna wengine wana comment hujafanana nao, unaona? Kwa hiyo kama nalazimisha hivi, unaona? Wakati huo wakijua kwamba mimi kama mimi sijioni sura, unaona? Watu ndo wananiona, ndo wananiambia, unaona? Yeah, ni hivyo. Kwa hiyo mimi sijai kujiita Harmonize hata siku moja, ila watu kila nakopita wananiita Harmonize na wengine wanashtuka kabisa, unajua. Wanajua moja kwa moja Harmonize. Baadaye unaweza kugundua kweli kwamba huyu sio Harmonize. Da, sehemu nyingi sana unaona, mfano Kariakoo. Kariakoo nikipita kuna sehemu watu wengi kama mdongeni naweza nikavaa kofia hadi usoni nini kuzuia zile. Wananivua hivi, unaona? Nini wewe Harmonize unalinga unajidai sijui wajua zile. Mwenge ambao mimi nafanya biashara zangu pale. Unaona washikaji wote pale Mwenge sokoni. Harmonize Harmonize unavimba sijui nini nini kisa mfano na Harmonize, unajua zile. Ishi kama hizo hapa ni sehemu kibao Tandika kwa wanangu ambapo nachukua mzigo, unaona? Ni hivyo yani. Mimi binafsi sikuamua kujiita Harmorapa, unaona? Ila ni watu, unaona? Watu wa karibu kwa sababu mimi nafanya hip hop, unaona? Wakasema ili tusipoteze maana, jiite wewe Harmorapa kwa sababu nafanya nini? Hip hop, unaona? Kweli mimi nikalikaa nikalifikiria kwenye akili zangu, unaona? Nikaona sio mbaya nifanye hichi kitu, unaona, ili mashabiki nisiweke mbali, unajua.
Zest is on this beat.
We mama we, we mama we, we mama we, we mama we. Nimekupa nafsi, naomba nipokee na unipe nafasi, yeah. Usiwape pasi, jua nimependa yani mpaka basi, yeah. Nimekupa nafsi, naomba nipokee na unipe nafasi, yeah. Usiwape pasi, jua nimependa yani mpaka basi, yeah.
Taka kwako ni amani, ukiniacha dali nitatoweka duniani. Sio ni mwenye thamani zaidi yako, kwako mimi mwenzio shakuwa moko. Hasa pale ukisafiri wanabisi vitu fulani, hani chumbani sina bali na vicheche, mapenzi tele kwangu sipige mateke.
We mama we mama we,
Kwa mamako nipeleke, beba kitenge na mchele tupeleke.
we mama
Wendo moyo wa pili umeteka akili, nashindwa kula kulala, kazi kukufikiri. Siku mwenzenu batani sitokei, nimeshikwa na baby day after day. Siku mwenzenu batani sitokei, nimeshikwa na baby day after day. Wambea sasa tusemeni sisi, mkikandia ndoa nazidisha pishi.
we mama we, we mama we, we mama we, we mama we.
Wambea sasa tusemeni sisi, mkikandia ndoa nazidisha pishi. Followers ni wengi, bebu songeze fans.
Nimekupa nafsi, naomba nipokee na unipe nafasi, yeah. Usiwape pasi, jua nimependa yani mpaka basi, yeah. Nimekupa nafsi, naomba nipokee na unipe nafasi, yeah. Usiwape pasi, jua nimependa yani mpaka basi, yeah.
Ishipisi zaidi ya rasi na kutunza ili mradi usigawe pasi.
We mama we,
Anti we ni mrembo klaski, very nice. Nikihiti baada hiti kwako nakupa nafasi.
we mama we,
Haki ya Mungu sigawe pasi, nipe vitu vitamu kama nanasi.
we mama we,
Kweli yanaga komando, kila mmoja anakaa kwenye kitengo.
we mama we,
Msingi tuwe na malengo, si unajua wendo thamani ya pendo. Wajinga kelele, niacheni na mote mote, penzi lisonge mbele. Hili ndo penzi loze, penzi lozaise, niacheni na mote mote, penzi lisonge mbele. Hili ndo penzi loze, penzi lozaise, niacheni na mote mote, penzi lisonge mbele. Kupenda napenda ila nogopa marazi, nataka dadangu aitwe shangazi, nimekuwa nataka kuitwa mzazi. Ah, so skendo kwa paparazi.
Nimekupa nafsi, naomba nipokee na unipe nafasi, yeah. Usiwape pasi, jua nimependa yani mpaka basi, yeah. Nimekupa nafsi, naomba nipokee na unipe nafasi, yeah. Usiwape pasi, jua nimependa yani mpaka basi, yeah.
Asante kwa kutazama. Hayo ndio ya Harmorapa kwa leo kwenye AyoTV Entertainment. Mimi ni Millard Ayo.